La tahzan alayhim innama na'uddu lahum adda.
Video uliotoka kuitazama hapa ni video ya msanii wa muziki wa Kitanzania anaitwa Madee akionyesha kukataa hivi salamu ya mtu ambaye alikuwa anahitaji kumsalimia. Of course ni video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao. Wengi wanahusianisha ama wanaona kama Madee anamkebehi hivi Sallam SK mara baada ya kukataa salamu ya Harmonize msibani. Ilikuwa ni juzi kule Morogoro wakati wanamzika mke wa Babu Tale anaitwa Shami. Harmonize alijitokeza kusalimia watu mara baada ya kufika sehemu. Unajua kiungwana tu si Afrika, ukifika sehemu kuna watu basi kabla ya yote lazima usalimie kwanza. Harmonize ndivyo alivyofanya, alianza kusalimia kwa kuwapatia mikono watu waliowakuta, lakini kwa bahati mbaya mkono wake haukuweza kabisa kupokelewa na mkono wa Salamu ambaye yeye tunafahamu alikuwa na bosi wake wa zamani wakati yuko WCB. Labda pengine kuondoka kwake kwa mizengwe na kutofautiana na uongozi wake wa zamani huo, inawezekana ndio sababu ya Salamu kutopakia mkono wa Harmonize au namna gani, hakuna anayejua. Hakuna anayejua. Sasa video hii inamuonyesha Madee akiwa anaigiza tukio hilo, tuseme ndo ni kejeli hivi kwa Salamu ama ilikuwa ni kufurahisha tu watu ambao walikuwa nao, sisi wote hatujui. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya tukio hilo. Wengi wanasema kwamba Harmonize ni muungwana sana kwa sababu alishiriki vizuri mazishi, alisalimia watu vizuri, alibeba jeneza pia vizuri kabisa, alionekana anazungumza na mtoto wa Babu Tale kumtia moyo kwa kumpoteza mama yake. Alikuwa humble kusema kweli, yani alikuwa ni mtu fulani hivi, mtu safi kabisa. Wengi wamemsifia sana, lakini kuna kundi la watu ambao wanasema kwamba Harmonize alikuwa ni mnafiki naye kumpatia salamu mkono msibani mbele za watu, ili hali katika mtandao wake wa Instagram kamblock salamu. Mbona watu wanazungumza hivyo kwamba Harmonize amemblock kwenye mtandao wa Instagram yake Salamu. Sasa kama amemblock, manake ana chuki naye binafsi moyoni. Kama ana chuki naye binafsi kumpatia mkono mbele za watu halafu Salamu akaukataa, hiyo ilikuwa ni unafiki kwa Harmonize, kwa sababu anajua mtu huyu anamchukia. Kumpatia mkono mbele za watu alitegemea kwamba Salamu atakataa, na ni kweli alikataa. Maana hiyo ni unafiki kwake, anajiona kwamba yuko sawasawa na Salamu na kumbe hayuko sawasawa. Maana alikuwa anatengeneza tu attention ya watu kuona kwamba Salamu kumbe amekataa mkono na amini amekataa mkono wake Harmonize. Kwa hivyo inawezekana Salamu ndio mwenye shida na Harmonize, kitu ambacho sio kweli. Wengi wanazungumza hivyo, wachache wako upande wa Salamu kwamba Harmonize hakuwa sawasawa, jinsi alivyoondoka analeta dharau pia kwa bosi wake wa zamani, anaonekana kushindana nao kimuziki, lakini wengi wako upande wake kwamba Harmonize alifanya vizuri, lakini Salamu yeye alikataa. Mimi na wewe, mimi binafsi sifahamu, labda wewe utuambie kwa tukio hilo ambalo uliliona na tulikuwekea video hapa hapa, tuambie ulilichukulia namna gani? Unahisi Harmonize alikuwa ni mnafiki kumpatia Salamu mkono ili hali kwenye mtandao wake wa Instagram alimblock, au Salamu ndo alikuwa na makosa kutopokea mkono wa Harmonize? Je, ni vipi kama angepokea mkono wakati moyoni anamchukia sana Harmonize? Unajua sometimes ni vizuri kumchukia mtu wazi kabisa ionekane, watu wajue huyu hayuko sawa na huyu, kuliko kumchekea mtu. Sisi tunaona unamchekea mtu, kumbe katika moyo wako una kinyongo. Hii imekaa namna gani? Kipi kwako kilikuwa sawa sawa? Unaona kipi kiko sawa sawa, kipi hakiko sawa? Salamu kukataa mkono ilikuwa ni sawa tu, kwamba ameonekana wazi hayuko sawa na Harmonize, ama angepokea tu mkono hata kama hawako sawa ili mambo yaende tu msibani? Au Harmonize ndo alikuwa ni mnafiki kumpatia mkono Salamu na anajua kwamba hawako sawa na kwenye mtandao wake wa Instagram amemblock? Hebu tuambie chochote ambacho umeona juu ya video hile hapa kwenye comment.
La tahzan alayhim innama na'uddu lahum adda.